Mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Huyu mwanadamu, ina maana mbegu yote ile pale ya baba ikiwa inatoka huwa inakuwa na kichwa, ina mkia. Maana yake zaidi ni nini? Kuwa kichwa ni ubongo na mkia ni uti wa mgongo. Ina maana ni ile central nervous system, brain and spinal cord. Ina maana sasa unakuta ikiingia kwa mama, mama anatumia miezi 9 kukamua damu yake yeye kutengeneza huu ubongo na uti wa mgongo. Ina maana hapa ndio tunapata maana halisi ya mwanadamu. Huwa wanakuja watu wengi pale kliniki kwangu, labda nakuwa nakwambia na shida ya figo, namwambia kwani figo zimefeli labda, namwambia kwani unaumwa? Anashangaa, dokta, vipi au umechanganyikiwa nini? Mimi natakiwa nibadilishiwe figo, afu ananiambia unaumwa. Ina maana namwambia nikienda kuangalia utakuta kwenye uti wa mgongo thoracic number 7 tayari imebana mishipa ya fahamu ya kwenda kwenye figo. Ina maana ubongo hautambui utendaji mzuri wa figo. Nikamuuliza swali moja, huwa nauliza swali lolote lile kubwa kwa watu wengi, kwa wewe unavyosema mimi nina shida ya moyo, nina shida ya figo, nina shida ya utumbo. Nikamuuliza ile mbegu inapoingia kwa mama, je, umewahi kuiona hata siku moja ina figo? Umewahi kuiona ina ini? Umewahi kuiona ina macho? Umewahi kuiona ina labda bandama? Umewahi kuiona ina nini, mfumo wa uzazi? Ananiambia hapana, ila utaona structure yake yoyote ni kichwa, mkia. It means kuwa kumbe wewe una shida kidogo kwenye ubongo, haupeleki taarifa vizuri kwenye nini, kwenye uti wa mgongo. It means mama, damu ndio inaotuunganisha sisi katika mawasiliano. That's why tunamuita huyu mtu mwanadamu.